Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha, na leo tunaendelea na sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 6. Kisha hii simu ikakatika. Yaani Jafet alihisi kuchanganyikiwa kabisa. Alihisi hata kuishiwa nguvu, ingawa hakujua kitu gani kilichompata mama yake. Yaani Jafet alimshika Jennifer kwa nguvu huku akimuuliza kwa hasira.
Mama yangu amefanyaje? Eh? Mama yangu amefanyaje?
Hebu tulia kwanza Jafet, usipaniki kiasi hicho. Mimi naamini mama yako ni mzima. Walisema kuwa ameanguka.
Ameanguka? Kivipi?
Jafet alichukua tena hii simu na kujaribu kupiga, ila iliita tu bila kupokelewa. Yaani Jafet alihisi kuchanganyikiwa kabisa.
Sasa nitafanyaje mimi? Nitafanya kitu gani?
Jennifer akamwangalia na kumwambia, usijali Jafet, nipo kwa ajili yako. Hali ya mama yako ni ya muhimu sana kuliko kitu chochote kile. Hebu tulia kwanza, tuwasiliane vizuri na familia yako. Basi wakapiga tena simu, ambapo Jennifer ndiye aliyekuwa akipiga hii simu na ikapokelewa. Martha, vipi hali ya mama? Sasa hivi ameamka. Sawa, ongea na Jafet huyo hapa. Basi Jafet alianza kuongea na mdogo wake pale.
Martha, ni kitu gani kimempata mama?
Alianguka ghafla tu, ila sasa hivi ameinuka.
Da, hebu mpe simu niongee naye.
Basi Jafet akaanza kuongea na mama yake.
Mama, pole sana. Tatizo lilikuwa ni nini mama yangu?
Kwanza niambie ukweli Jafet, kuna chochote kinaendelea kati yako wewe na Nuru?
Hapana mama, hakuna chochote. Kwani ni vipi mama yangu?
Ile familia yao ni wachawi sana mwanangu. Nilipanga kwenda kwenye familia yao, nikashangaa kuna kitu kikinipanda kwenye moyo wangu na nikaumwa na moyo, ghafla nikaanguka.
Du, pole sana mama. Sasa wakina Nuru ulitaka kwenda kufanya nini mama yangu?
Nasikia alikutana na mdogo wako akaanza kulalamika sijui mambo gani. Mwanangu, naomba umshukuru sana huyo msichana uliyekuwa naye, maana da, hali yangu leo sijui kabisa. Kwa kweli Jafet alifurahi kuongea na mama yake. Hakujua ni kitu gani ambacho Jennifer kakifanya kwa mama yake hadi huyo mama kusema kuwa amshukuru Jennifer. Basi baada ya hapa Jafet alianza kuongea vizuri na Jennifer. Moja kwa moja alimuuliza kuhusu swala la kuwapigia ndugu zake na kuambia kuwa ana mimba yake.
Wewe Jennifer, wewe kwa nini unafanya jambo kama hilo?
Mbona hayo yameisha Jafet? Uoni hadi mama amesema unishukuru sana mimi. Nimekuwa nikiongea naye mara kwa mara, nikimpa moyo Jafet. Hakuna kibaya nilichofanya kwa mama yako na ndio maana umeona nimeongea naye vizuri sana.
Sawa. Ila mimi nina mitihani. Unajua mitihani ya leo sijafanya vizuri kabisa.
Jafet, usijali mpenzi, utafanya vizuri mitihani yako. Ukiwa na amani na mimi ni lazima utafanya vizuri mitihani. Kwanza umenisamehe kipenzi changu?
Ndiyo, nimekusamehe.
Basi Jennifer akamkumbatia pale Jafet na kumbusu huku akimwambia, sasa hii sio sehemu salama ya kujisomea. Twende sehemu salama mpenzi wangu.
Wapi huko?
Twende chumbani kwetu. Hakuna bugdha, maana wote tupo kujisomea. Ukizingatia wote tuna mitihani. Niamini mimi Jafet. Basi Jafet aliinuka hapa na kuondoka na Jennifer. Jafet aliongozana na Jennifer hadi chumbani kwa Jennifer, ambapo kwa muda huu ni Monica tu ndio alikuwa ndani akijisomea. Basi Monica akasema, mmerudiana? Jennifer akatabasamu na kusema, ndiyo, sisi tunapendana kweli, ni lazima turudiane. Halafu Jennifer akambusu Jafet na hapo Jafet alikaa ili aanze kujisomea. Basi Jennifer akamwambia, wewe hata usijali kipenzi, Na usiogope kitu chochote kile. Jisomee hapo kwa raha zako, kuwa na amani kabisa mpenzi wangu. Na kweli humu ndani hapakuwa na kelele, kwani Jennifer alipanda kitandani na kulala. Kwa muda huu hata Jafet mwenyewe hakuelewa kabisa kuwa huyu Jennifer anajisomea muda gani. Kwenye mida ya saa 6 usiku Jafet aliamua kuondoka humu chumbani. Kwa hiyo akamwaga tu Monica ambaye alikuwa macho kwa muda huo. Kisha Jafet akaondoka zake na Monica akafunga mlango na yeye kwenda kulala. Palipokucha tu Monica aliamka vizuri na kujiandaa, ambapo Jennifer naye alikuwa ameshaamka. Basi Monica akamuuliza, hebu nieleze Jennifer, umewezaje kumrudisha Jafet kwenye himaya yako? Wewe achana na Jennifer, wewe ni binti mwenye akili kupitiliza. Kivipi? Wewe una mitihani asubuhi hii. Nenda kwenye mitihani alafu baadaye nitakueleza vizuri ambacho nimefanya hapo. Ndio utajua ambavyo akili ya Jennifer inafanya kazi kwa kweli. Monica aliguna tu na kwenda zake kwenye mtihani. Muda huu Jafet na yeye alikuwa kwenye chumba cha mtihani, ila leo haikuwa kama jana, bali leo aliona mtihani kuwa wa kawaida sana, na aliufanya hadi yeye mwenyewe alifurahi kwa ambavyo aliufanya huu mtihani. Jafet alipotoka kwenye chumba cha mtihani akajiuliza mwenyewe.
Kwa nini jana nilishindwa kufanya mitihani yangu vizuri? Kwa nini leo nimefanya mtihani huu bila tatizo lolote? Yaani mapenzi haya jamani. Ah.
Basi muda huu aliongoza moja kwa moja hadi chumbani kwa Jennifer, ambapo alimkuta Jennifer tu huku chumbani akiwa mwenyewe. Basi Jennifer alionekana kufurahi sana kwa kumuona Jafet. Aliinuka na kumkumbatia, alafu akambusu huku akimkaribisha na kumuuliza habari za mtihani. Vipi, mtihani wako muda huu umeendaje?
Yaani hadi nimetoka nikiwa na tabasamu kwenye uso wangu. Sijategemea kama mtihani ungetoka na maswali ninayoyafahamu yote.
Hiyo ndio nguvu ya mapenzi. Kuna nguvu kubwa sana ipo kati yangu na yako. Ila wewe ulikuwa unapingana na ukweli, na ndio maana ulikuwa unateseka kwenda kusoma maporini huko.
Nimekubali Jennifer. Sasa nataka kwenda hostel nikapumzike kidogo ili nijiandae kwa ajili ya mitihani ya kesho, maana kwa leo sina mtihani mwingine.
Sawa Jafet wangu, ila simu yako naomba uiache kwangu hadi utakapomaliza mitihani. Yaani wewe usiwe na wasiwasi wala mashaka yoyote yale. Ndugu zako wapo kwenye mikono salama wakiwa wanazungumza na mimi.
Sawa.
Yaani Jafet aliitikia tu na kuondoka zake. Na hii ilikuwa ni furaha sana kwa upande wa Jennifer. Monica alipotoka tu kwenye mitihani yake, jambo la kwanza kabisa ni kwenda kuongea na Jennifer, kwani alitamani sana kujua ambacho Jennifer amefanya. Basi Jennifer akamwambia, hivi Monica, unadhani kuna kitu ambacho mimi kinanishinda? Yaani mimi huwa akili yangu inafanya kazi haraka sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa akili ya namna hii. Hebu nieleze vizuri. Jana nilipigiwa simu na yule Nuru. Inaonyesha ni msichana ambaye yupo kijijini kwa kina Jafet, na aliwahi kuwa na mahusiano na Jafet kwa ambavyo mimi nahisi. Sasa nilipomaliza kuongea naye, nikapiga plan kwenye kichwa changu, nikapanga mipango yangu hatari. Basi nikamtafuta mama yake na Jafet na kuanza kuongea naye. Monica alikuwa makini sana katika kumsikiliza. Kwanza nilijitambulisha vizuri jana, nikamueleza yule mama kuwa mimi ni binti wa aina gani na wazazi wangu ni watu wa aina gani. Nikamueleza ambavyo nampenda sana kijana wake Jafet. Pia nikamueleza habari za mimba kuwa nilifanya hasira, kisha nikaanza kumuuliza kuhusu huyo Nuru. Si ndo nikapata sapoti hapo. Kumbe yule mama hataki hata kumsikia huyo Nuru. Kwanza anasema ni mchawi, anasema aliacha shule sababu ya umalaya, kazalia nyumbani, yani sifa zote mbaya huyo Nuru anazo. Basi nikamwambia huyu mama ya kwamba mimi siko vizuri na Jafet kwa sasa sababu ya huyo Nuru, yani huwezi amini. Mimi na yule mama tukatengeneza igizo la dakika 15 tu na tumeshinda. Igizo kivipi? Yaani yule mama alikubali kutengeneza igizo na wewe? Ndiyo. Kwanza nikamrushia hela yule mama kuonyesha kwamba nipo kwenye familia inayojiweza. Yule mama mwenyewe kaingia kingi, binti yake naye kakubali kushiriki. Basi tukafanya kazi mia, nikamtafuta Jafet na kumpa habari ya mama yake. We Jafet acha achanganyikiwe pale.
Ila baada ya muda tukaongea kuwa kazinduka, na yule mama akapigilia msumari wa moto kwa Jafet pale. Msikilize sana huyo mwanamke, mshikilie sana chezi ya Jeni wewe. Yaani Jennifer alikuwa akiongea huku akicheka sana. Yaani Jennifer, umefanya mambo hayo yote kwa ajili ya Jafet? Inaonyesha unampenda sana. Ni kweli nampenda sana, na mtu anengeneke kwa Jafet, kwa hakika nitamng'ata masikio. Kwa hiyo kwa sasa familia ya Jafet nimeshaiweka kwenye kiganja changu. Kuna tatizo tena hapo? Mwache Jafet amalize mitihani kwanza, alafu nitamkabidhi simu yake. Yaani Monica alibaki akimwangalia tu Jennifer huku akimsikiliza maneno yake. Jafet aliendelea na mitihani yake vizuri kabisa mpaka alipomaliza mitihani yake, na baada ya kumaliza tu mitihani, Jennifer alimwambia jambo. Sasa Jafet, tumemaliza mitihani, ni lazima twende mahali tukajipongeze. Jafet akakumbuka yale mambo ya ile sehemu ambayo walienda kwa kweli. Hapo Jafet alikataa.
Hapana Jennifer, tusiende mahali popote.
Kwa nini? Unaogopa nini? Oh, unakumbuka yale? Huku tunakoenda tunaenda kutembea. Unaonaje, twende pamoja au na Monica?
Hapo sawa, twende pamoja na Monica.
Basi wakakubaliana ili jambo kwa kuwa wataenda pamoja na Monica kabla ya kutawanyika na kila mmoja kwenda kwao, maana chuo kilikuwa kimefungwa baada ya hii mitihani. Basi leo wakatoka pamoja na Jafet, Jennifer wakiwa na Monica, na walienda mahali ambapo ni ufukweni na kukaa huko kwanza, huku akiongea ongea. Muda wote Jennifer alionekana kumshikashika sana Jafet huku akimwambia, tukitoka hapa tunaenda kulala wote Jafet wangu. Kwa hili Jafet hakuwa na usemi kabisa, alikubali kila kitu alichoambiwa na Jennifer. Basi wakiwa wanaendelea na maongezi hapa, kuna mama mmoja akapita na kumuita Jennifer. Kwa hiyo Jennifer kainuka na kwenda kuongea na yule mama na kumwacha Jafet akiwa na Monica hapa. Basi Monica akamwambia Jafet, yale yote Jeni aliyokutendea umeamua kuyapotezea na kuendelea naye, hayakukuumiza?
Yaliniumiza, ila nimejiona sina namna.
Huna namna kivipi? Wewe ni mwanaume, unatakiwa kuwa na msimamo. Kwa unavyomwona Jeni, je, anafaa kuwa mama wa watoto wako? Unadhani Jeni anafundisha vizuri watoto? Je, anafaa kuwa mke wako wa milele?
Lakini kwa nini Monica unaniuliza hivyo? Jennifer si ni rafiki yako wewe?
Ndiyo, ni rafiki yangu, tena sio rafiki yangu tu, bali ni msaada mkubwa sana kwangu. Ila nakuhurumia sana Jafet. Haupo kwenye mahusiano na mtu sahihi.
Kwa hiyo unataka kusema ni achane na Jennifer?
Akili kichwani mwako. Wewe ni mtu mzima, unajua zuri na baya, unajua pumba na mchele. Kwa hiyo utajiongeza mwenyewe. Usije sema Monica kakuharibia mapenzi yako. Mimi namfahamu sana Jennifer na ndio maana nakwambia hakufai. Muda kidogo Jennifer akawa amerudi, ila kuna kitu ambacho kiliingia kwenye kile Jafet kwa muda huu. Ilivyofika jioni, Monica akamwambia Jennifer, mimi naondoka, naenda mapema maana nataka nikajiandae kwa ajili ya kurudi nyumbani. Ke Monica, na wewe nyumbani huwa wanabana sana, ila hakuna tatizo. Wewe rudi tu nyumbani, alafu mimi naenda na mpenzi wangu kufurahi usiku huu. Sawa, mfurahi salama. Monica aliondoka, ila alionekana wazi kuwa hili jambo hajalipenda kabisa. Hata Jafet na yeye alihisi hili, ukizingatia yale maneno ambayo Monica aliyaongea hapo awali. Basi Jennifer na yeye aliondoka na Jafet kwa muda huu, na wakakodi chumba ambacho walikuwa humo wakifurahia maisha. Kwenye mida ya saa 7 usiku wakati wamelala, Jafet alisikia mtu akigonga mlango kwenye kile chumba. Moja kwa moja Jafet alihisi kuwa huenda akawa mhudumu, ila alijiuliza hata yeye kuwa mhudumu muda huo anafuata nini. Ila Jafet aliinuka na kwenda kufungua ule mlango, ila alishtuka sana, kwani hapa mlangoni alimkuta Mr. Salim ndio kasimama. Jafet aliogopa sana, ila Mr. Salim aliingia humu chumbani kama kwa ubabe hivi, kisha akamuuliza Jafet,
Sema ukweli, wewe ni nani kwa Jennifer? Haiwezekani, Niwe nahudumia mwanamke kwa miaka yote, halafu wewe ufanye kazi ya kula tu.
Jafet alikuwa kimya kabisa, akimwangalia tu huyo Mr. Salim. Ila muda huu Jennifer naye aliamka na kuinuka kitandani kwa kushtuka, kisha akainuka na kumfata Mr. Salim, halafu akamwambia, tafadhali dadi, usimfanye kitu chochote huyu kijana. Mr. Salim akauliza kwa hasira,
Ni nani? Ni nani sasa? Kwa nini upo naye hotelini muda huu usiku?
naomba nisikilize mimi dadi, huyu ni ndugu yangu. Mr. Salim alionekana kuchukizwa sana na hii kauli ya Jennifer, kwani alimsogelea zaidi na kumnasa kibao, huku akimwambia kwa ukali.
Jeni, unafanya mimi ni mtoto? Unanichukulia mtoto mimi?
Jennifer akashika shavu na kuanza kulia huku akisema kwa sauti ya kudeka, yaani ndio unipige dadi, umenipiga mimi. Mr. Salim alionekana kuwa mpole kwa sasa, kwani hili jambo kidogo lilionekana kumuumiza zaidi. Basi Mr. Salim alimwangalia Jafet kwa hasira na kumwambia.
Potea hapa. Sitaki kukuona. Potea, we mjinga we.
Wakati Jafet akitaka kuondoka, Jennifer akamwambia Jafet, usiondoke, acha mimi niondoke na dadi. Jennifer akachukua mkoba wake na nguo zake na kutoka nje ya hiki chumba na kuondoka na Mr. Salim. Kwa kweli Jafet hakuwa na raha kabisa. Alikaa na kufikiria zaidi huku akijiambia mwenyewe.
Hivi mimi ni mpumbavu wa kiasi gani? Mimi sio mjinga. Nimepita levo ya ujinga. Kwa sasa nipo kwenye levo ya upumbavu. Hivi kwa siku zote nimeshindwa kuelewa kuwa huyu ni mwanaume wa Jennifer? Nimeshindwa kuelewa kweli.
Wakati akiwaza haya, akasikia simu ikiita, na hapo akagundua inayoita ni simu ya Jennifer. Kumbe Jennifer alisahau simu yake wakati anaondoka na yule Mr. Salim. Basi Jafet akaichukua na kuangalia mpigaji na kuona anaipiga jina limetokea Monica. Basi Jafet akapokea. Jeni, mpigie Jafet simu sasa hivi. Mwambie aondoke kwenye hoteli ambayo umemwacha. Kimeumana Jeni. Nakwambia Mr. Salim kaagiza vijana waende kumaliza Jafet. Kwa kweli hii kauli ilimfanya Jafet ajihisi vibaya sana kwenye moyo wake. Akaamua kuongea hapa.
Monica, unaongea na mimi Jafet?
He, ina maana bado Jeni yuko hapo?
Hapana, amesahau simu.
Ondoka sasa hivi Jafet, ondoka. Basi Jafet hakusubiri maelekezo zaidi, kwani alibeba vitu vyake na kutoka nje na kuondoka kabisa. Moja kwa moja Jafet aliamua kurudi zake hoteli, ingawa ilikuwa ni usiku sana na kuna baadhi ya wanafunzi wengi sana ambao tayari walishaondoka na wengine ilionekana wamejipanga kusafiri siku ya kesho. Yaani Jafet alimshukuru Mungu kwanza kwa kufika hosteli, huku akijiuliza.
Kwani watu wengine huwa tuna matatizo gani? Mfano mimi Jafet, mimi nina matatizo gani hivi? Kuna mwanamke ananipenda sana, anajitoa sana kwa ajili yangu, ameficha siri zangu nyingi sana, ila mimi natamani mwanamke ambaye hadi nataka kutolewa roho. Hivi mimi nina matatizo gani? Sijui, ila Nuru mwenyewe unaambiwa yeye na familia yake ni wachawi, hadi wametaka kumwangamiza mama yangu. Da, hii dunia haina mazuri kabisa.
Aliwaza sana bila ya jibu. Muda kidogo simu ilianza kuita. Ni ile ile simu ya Jennifer. Akaangalia na kuona ni Monica. Basi akaongea naye. Jafet, uko wapi?
Nimerudi hostel.
Pole sana Jafet.
Ila Monica, una tabia mbaya sana. Ulishindwa nini kuniambia kuwa yule ni mwanaume wa Jennifer?
Nitafute kesho kwa muda wako. Nitaongea na wewe mambo mengi sana, ila tu ujiandae kisaikolojia. Jafet aliguna, ila alikubaliana na kauli ya Monica. Kiukweli Jafet hakuweza kulala kabisa, kwani muda wote alikuwa akikumbuka tu lile tukio ambalo limetokea pale hotelini.
Siku ya leo Jafet alikuwa na mawazo sana. Alikuwa akifikiria vitu vingi sana, kuwa je, aende kijijini kwa wazazi wake au abakie tu hapa hapa mjini. Akili yake haikuwa sawa kabisa. Basi kwa muda huu akaamua kumtafuta tena Monica kwa kutumia simu ya Jennifer na kwenda kuonana naye. Ni kweli kabisa alikutana na Monica na kuanza kuzungumza naye. Sikia nikwambie Jafet, kweli kabisa Jeni anakupenda sana, ila Jeni ana mambo mengi sana.
Hebu nieleweshe. Atanipendaje wakati anahangaika na mwanaume mwingine?
Sikia, yule Mr. Salim sio mjomba wa Jeni wala nini, ila nilikwambia tu vile ili usimchukie Jeni, ila sio mjomba wa Jeni. Yule Mr. Salim ana mke wake, kwa hiyo Jeni ni kama mchepuko wake. Yule ndiye anayemsomesha Jeni na kumpatia maisha yote unayomuona nayo. Yaani Jeni anafurahia maisha kutokana na pesa anayopewa na yule mzee.
Ina maana sasa Jeni atamweleza nini yule mzee kuhusu mimi?
Jeni ni binti mwerevu sana, tofauti na hata unavyomfikiria. Jeni ana akili nyingi sana. Yaani usifikiri ni rahisi kuzichanganya akili za Jeni. Ni mwanamke mwenye ufahamu wa karibu sana. Anaweza sema kuwa alisahau simu yake huko hotelini, ila yeye anaelewa ni kwa nini aliacha simu. Hasahau, ila anaacha kitu makusudi.
Du,
Nikwambie kitu, upo tayari kunisikiliza na kunielewa?
nipo tayari. Naomba uniambie.
Naomba tu nikwambie ukweli, mama yako hakuumwa wala hakuzimia.
Unamaanisha nini?
Mama yako alisetiwa na Jeni na kufanya vile alivyofanya ili Jeni apate msamaha kutoka kwako. Jafet alitulia kimya kwanza, yaani akashangaa kuwa mama yake anaweza kukubali kufanya mchezo wa hatari kiasi hiki. Akamwangalia Monica na kumuuliza.
Una uhakika Monica?
Ndiyo, nina uhakika. Na nilichokuambia ni ukweli mtupu. Mama yako hakuumwa wala hakuzimia. Hakuna chochote kilichokuwa kinamsumbua mama yako, ila alitumiwa pesa na Jennifer ili kufanya yote hayo.
Huu ni upuuzi. Upuuzi mtupu ambao sijawahi kufikiria. Wanawake wana akili moja, kwa nini? Kwa hiyo mama jumlisha mdogo wangu Martha wote walipanga kufanya hivi. Huu ni ujinga. Huu ni ujinga kabisa.
Pole sana, ila jikaze tu. Nimeamua nikwambie ukweli.
Sawa Monica, asante sana. Hata sikutaka kurudi kijijini kwa kipindi hiki, ila acha nirudi kijijini ili nikajue mbivu na mbichi huko huko.
Monica alimhurumia sana, ila Jafet hakuna sababu ya yeye kuondoka na simu ya Jennifer. Kwa hiyo akaamua kuiacha kwa Monica na kumwambia,
Utampa rafiki yako hiyo simu yake, ila mwambie kabisa kuwa Jafet amesema hataki kupigiwa simu wala kutafutwa naye tena.
ila usimwambie niliyokuambia tafadhali sana Jafet. Bado namtegemea sana Jeni. Bado mwaka mmoja tuhitimu chuo, kwa hiyo bado namtegemea.
Sawa, usijali, simwambii chochote.
Jafet aliondoka huku akiwa na mawazo sana, maana hakutegemea kabisa alichoelezwa na Monica, haswa swala zima la kuhusu mama yake kuwa alipanga mipango na Jennifer. Siku ya leo Nuru alikutana tena na Martha njiani na kuanza kuongea naye. Martha, wewe ni mwanamke kama mimi, ndio napokea matusi mengi sana kutoka kwenye familia yenu, ila hamjui kitu gani ambacho mimi napitia. Hata mimi naumia sana. Huwa natamani niyarudishe siku nyuma ili nibadilishe maisha yangu, ila kuna muda nawaza ambavyo nampenda Jafet na kuna yote ni sawa tu. Martha alikuwa akimwangalia tu huyu Nuru. Kisha Nuru aliendelea kueleza, kuna muda mnaweza kuona kama mimi ni kichaa, ila nampenda sana Jafet. Hamjui tu, yeye ni mwanaume wangu wa kwanza na ndio atakuwa mwanaume wangu wa mwisho. Martha alitulia kisha akamwambia, Tatizo lililokuwepo ni kuwa wewe umezalia nyumbani. Yaani ni hilo tu, na ndio maana hatukutaki, ila hakuna sababu nyingine. Naomba siku make na ndugu yenu Jafet na muongee naye vizuri kuhusu mtoto niliyezalia nyumbani. Jafet atakuwa na majibu mazuri sana kuhusu hili jambo kuliko mimi. Kisha Nuru akaondoka zake. Yaani Nuru alikuwa anaumia sana kwa ambavyo alimpenda Jafet. Martha alivyorudi nyumbani tu, jambo la kwanza alimuuliza mama yake kuhusu Nuru na maneno ambayo alimwambia. Basi mama yake akamwambia, kwa hiyo inamaanisha kwamba Nuru anataka kusema yule mtoto kazaa na Jafet? Huyu mama akacheka na kutingisha kichwa huku akisema, hivi Nuru kichaa huyu ana kitu gani? Unajua Nuru ameacha shule akiwa kidato cha ngapi? Sijui mama. Kidato cha tatu. Alipata mimba na kufukuzwa shule. Kipindi hiki Jafet na yeye alikuwa kidato cha tatu. Yaani Jafet alimpa mimba Nuru akiwa kidato cha tatu? Huyu Nuru ana wazimu jamani. Sijapata kuona. Na familia yake ya wachawi tupu. Jafet mwanangu hawezi kuwa na ile takataka. Yaani hilo haliwezekani kabisa. Hebu nimpigie simu Jafet nijue anarudi lini ili aje aniweke sawa kwa jambo hili. Basi huyu mama alimpigia simu Jafet na aliongea naye vizuri kabisa.
Nakuja kesho mama, hapa ndio najiandaa, hata msijali.
Oh, sawa mwanangu. Karibu sana mwanangu. Basi huyu mama alifurahi sana na kumwambia Martha, sasa kaka yako anakuja kesho. Kwa hiyo huu ujinga wa Nuru nitamuuliza, ila Jafet ameshakataa sana kuhusu huyo mwanamke. Alafu mimi kama mama namtambua mwanamke mmoja tu wa Jafet ambaye ni Jennifer. Yaani huyo mama alikuwa akimsifia sana Jennifer bila ya kumjua vizuri. Ni kweli kabisa Jafet alikuwa akijiandaa kwa ajili ya safari ya kesho kwenda kwenye familia yake. Alihitaji kuweka sawa mambo yake mengi sana. Alitamani kujua vitu vingi sana vinavyoendelea kwake, maana kuna mambo yalikuwa yakimchanganya sana. Jafet hakutaka hata kwenda kwa mjomba wake. Kwa hiyo alimuaga tu kwenye simu na kupumzika, kisha mapema kabisa akajiandaa kwa ajili ya kuondoka na akaenda kupanda basi la kwenda nyumbani kwao. Jafet akiwa kwenye basi aliwaza mambo mengi sana.
Hivi nikifika nyumbani nitamwonaje mama? Yaani ana uwezo wa kukaa upande wa mwanamke kwa ajili ya kuniumiza mimi? Hivi natamani kumwona Nuru kweli? Sijui, ila hakuna kitu ambacho huyo msichana amenikosea kabisa, ila mama yangu hataki hata kumuona, hata sijui ni kwa nini.
Alikuwa tu anaongea mwenyewe huku akitamani safari iende kwa haraka na aweze kufika kwenye kijiji chao kwa haraka zaidi. Huko nyumbani kwa kina Jafet, mama yake pamoja na dada yake walijiandaa kwa ajili ya kwenda kumpokea Jafet. Kwa hiyo walienda kwenye stendi ya basi mapema kidogo ili wamsubiri aweze kufika. Wakiwa stendi, Martha alimwona Nuru akiwa maeneo hayo ya stendi. Basi akamwambia mama yake, "Mama, hebu muone Nuru yule anafanya nini sasa hapa stendi?" He, yani kabinti kachawi haka hatari. Hebu nenda kamuuliza anafanya nini hapa. Sawa mama. Basi Martha ikabidi amfuate Nuru na kumuuliza, mbona upo hapa maeneo ya stendi? Kuna mtu namsubiria? Hapana, ila mimi nafanya biashara maeneo haya. Huwa magari yakifika tunawauzia vitu. Ah, kuna chochote tunafahamu kuhusu leo? Kitu gani? Basi hamna tatizo. Kisha Martha akarudi kwa mama yake na kumpa huu ujumbe. Basi mama yake akasema, huyu binti ni mchawi sana. Ngoja tumwangalie kwa makini. Nakwambia akishoboka tu kumsalimia mwanangu. Leo nahakikisha hii stendi inageuka juu chini, chini juu. Nadhani huyu Nuru hanijui vizuri mimi. Tukae sehemu tumwangalie vizuri huyu mjalana mwanangu. Sawa mama. Basi wakaamua kukaa sehemu na kuangalia vizuri kuwa ni kitu gani kitatokea baada ya Jafet kufika.
Jafeti hakuwa na habari yoyote humu kwenye basi na hata hakujua kama familia yake imeenda stendi kwa lengo la kumpokea. Maana hata hakutaka yeye, alitaka kukutana nao nyumbani tu. Basi ile gari lilivyoingia stendi na kusimama, Jafet alishuka kama abiria wengine, huku akiwa na tabasamu kiasi kwa kurudi kwenye ardhi aliyokulia. Wakati Jafet ameshuka, alishangaa akiitwa Jafet. Jafet aligeuka na kumwona Nuru ambaye alikuwa na tabasamu zito sana kwenye sura yake. Kwa kweli hata Jafet na yeye alifurahi kumwona Nuru na kufanya mkumbatie kwa furaha. Mpenzi msikilizaji, usikose sehemu inayofuata. Je, nini kitaendelea?